Sana. Oh yeah. Mgeni wetu wa heshima wa siku ya leo, Macharia na mke wako, familia ya Macharia na familia ya dada yetu, viongozi wote walio hapa na watu wa Tigania, Tigania East, si ndio? Mko salama? Mnafurahia wageni? Bwana Yesu asifiwe. Mnaenda kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Najua jana mlilala na viatu. Eh? Watu wa Meru si mlilala na viatu? Lakini hatukugusa mlima. Mimi nimefurahi sana. Kwanza Aburi ungeniambia jana. Unajua mimi nimetoka very early in the morning nikijua ruracio ya huku kwenu wanaamukia kama ya kwetu. Kumbe huku mambo ni tofauti. Lakini kidogo nyinyi ni rahisi kukoniwa. Kwa sababu kwa kikwetu huwezi pea mtu kula kama hamjamalizana maneno ya msichana. Eh? Lakini nyinyi hapa mnakuja mnatuimbia hapa mnatupea chakula. Sasa mimi nilikuwa najiuliza na tukienda kukosana huko ndani mambo itakuwa namna gani? Eh? Lakini ama ni aje? Bishop, nataka ubadilishe hiyo kimila kidogo. Yaani mumalizane kwanza kenye mewalete ndio sasa ulishe watu. Tunaweza kula hapa alafu tukosane mbaya sana. Na sisi tuende. Otherwise nimefurahi sana. Mimi nimekuja hapa asubuhi na nimekaribishwa na mzee huyu. Nilifika hata kama hamjatengeneza chai, mpaka nimeenda kutafuta chai kule center. Ndio nikapigia Aburi nikamwambia, tuliwachana na Aburi jana akisema anaenda Mombasa. So nilikuwa najua anaenda Mombasa. Lakini vile alisikia nimefika hapa, akaniambia mimi napiga gari start na kukuja mpaka nifike. Na amefika. Nataka niseme sana pongezi sana. Niko na watu wachache nitawaonesha baadaye. Lakini mimi nataka kusema kwa familia hii tumeshukuru sana. Tumeongea kule ndani na mmetupatia msichana sasa rasmi. Najua Macharia alikuwa na deni kubwa sana. Amekaa na msichana wenyewe anafanya maneno mengine hapo na hajamalizana na wenyewe, lakini sasa at least leo sasa ni rasmi. Si ni kweli? Na hata sisi tumejikakamua kweli kweli kwa sababu Macharia alichelewa, hata sisi hatuna deni. Tumeng'ang'ana mbaya sana. Hata sisi hatuna deni. So nataka niseme pongezi. Maneno mawili tu nitasema kwa Macharia na mke wako. Hii mambo ya ndoa iko na maneno mingi sana. Lakini kitu ya muhimu ni heshima. Mkiheshimiana mambo inakuwa rahisi. Na kwa nyumba yoyote, unaona kwa nyumba yoyote ni kama tu pia serikali. Vile serikali utakaa ndio utaendesha vile na heshima. Sasa wewe ni president, huyu ni deputy. So deputy usijifanye mjuaji kwa president, mambo itaharibika. So kila mtu ajue mahali pake, ama namna gani? Si ndio? Hata unajua mliona maneno yanaendelea huko Nairobi jana kwa sababu ya hii maneno hii. So hata nyinyi siku ile Kindiki atakuja nyumbani hapa, mwambie akae chonjo. Unajua Macharia akitembea hivi, Mrs. Macharia, usifuate yeye sana, unapima. Unapima yeye ukienda. So mimi nataka niwaambie pongezi. Pongezi sana. Huyu Macharia tunafanya kazi na yeye na ni kijana roho safi sana. Wakati nilipata kujuana na yeye akavolunteer kwanza kwangu. Nilikuwa naona anapenda kuposti, anapiga picha, anafanya namna hii namna hii, mpaka nikamwambia tufanye kazi pamoja. Na mimi niko na timu kubwa sana hapa tunafanya kazi na wao. Na sisi ni timu moja. Unajua kwa mbele ya Mwenyezi Mungu sisi wote ni kitu moja, si ni kweli? Yaani sisi wote kwa mbele ya Mwenyezi Mungu sisi ni sawa. Si ni kweli? Ni status tu inabadilishanga watu, wote wanashikwa na wazimu. Lakini ukweli ya mambo sisi wote ni kitu moja. Na tunafaa tukae namna hiyo. Ndio unaona hawa wafanyakazi wangu wote tunafanya kazi nao kwa karibu sana na tunashirikiana kwa mambo mengi. So leo tumekuja hapa, si ati nimekuja kwa sababu ya mfanyakazi, nimekuja kwa mwenye tunafanya kazi na yeye. Tunaelewana? Unaona tumefunga kazi zetu sote, tukasema moja tukuje hapa Tuhakikishe mambo yake imeenda vizuri na familia yao imeenda vizuri, na wajue ya kwamba sisi tunawapenda na tuko pamoja kwa kila namna. Otherwise nataka niseme pongezi sana na pongezi tena. Nimegundua mambo mingi kwa hii Meru hii. Na mnajua hii mlima yenu hii mnasemanga msiguse mlima. Lakini tumekuja mlima haijaguzwa, tumepiga hata picha, mlima iko sawa. Na hata tumetumanishia ule mtu wa mlima, tuambie mlima bado haijaguswa, iko sawa. Haijasonga, mlima iko sawa. Ama namna gani? Si namna hiyo? Na ile kitu ya muhimu mimi nataka niwaombe watu wa Meru. Kitu ya muhimu sana katika taifa la Kenya ni sisi wote tushikane na tuungane. Na tuwache kitu inaitwa ukabila. Na tuwache kiburi ya ukabila. Unajua shida kubwa ya hii Kenya, kuna watu wanafikirianga sijui hawa ni special kushinda watu wengine. Na hiyo ndio inaletanga tabu. Sisi wote mbele ya Mwenyezi Mungu, chini ya nchi yetu, tukue watu tunajua ya kwamba nchi ni ya wananchi wa Kenya milioni 50 bila ukabila. Tunakubaliana? Kwa sababu mimi nimekuja hapa Meru sasa leo, na hata tumekuja na vijana wengi hawajaoa hapa, na nimeona wasichana wako hapa warembo. Si tutapita na wao ama namna gani? Na hata nyinyi mjipange, muone wasichana tumekuja nao, mupite na wao ama namna gani? Sio ndio maneno tunataka? Lakini maneno ya ukabila jameni tuwache. Hii shida ya ukabila ni mbaya sana. Na mimi nataka niwaombe hivi. Nikiongea nikiwa hapa Meru. Watu wa hii mlima hii yenu mnasema mlima. Hawa ndio wako pembe zote za Kenya. Ukienda Lodwar utawapata. Ukikuja Eldoret utawapata. Ukienda Bungoma utawapata. Ukienda Mombasa utawapata. Sasa hawa ndio wana Kenya kamili. Tunaelewana? So tuwache hii kitu ya kusema ati, "Oh, sisi watu wa mlima, sisi watu wa Bonde la Ufa, sijui sisi watu wa wapi." Tujifunze kusema sisi kama Wakenya. Sawa jameni? Na hata kesho ukipata uongozi, hata huyu Mpuru Aburi akiwa rais kesho, hatasema yeye ni mtu kutoka Tharaka Nithi ama kutoka Meru ama kutoka kona fulani. Anatakana anasema, "Mimi kama kiongozi wa Kenya." Hata mimi mkiniona hapa Sudi, constituency yangu niko na watu wote. Niko na jamii zote. Na mimi ninaheshimu jamii zote. Na ninawagawia bursary jamii zote. Ninawafanyia kazi kwa uhaki jamii zote. So tujifunze kuwa Wakenya kwanza, ndio tuende mbele. Ama namna gani? Si ndio? Yeah, ongea tu lugha ukiwa nyumbani ile ya kujienjoy. Si ndio? Ukienda Rwanda, uulize ati, "Oh, siasa ya pande hii na kama," mtu anakuambia, "Wewe, achana na sisi kabisa." Kwa sababu ile maneno waliona iliwapatia, wakarudi wakajua ukabila na ujinga haisaidii chochote. Na ile maneno tuliona 2007, 2008, kuna mtu mwingine anataka turudie hiyo maneno? Si itakuwa ujinga ile hujaona siku ingine? That's why hatutaki kiongozi yeyote ya kusukuma watu wake kwa kona fulani. Ukiona kiongozi anasukuma watu wake ati, "Oh, sisi watu wa mlima, oh, sisi watu wa mlima," don't push your people against Kenyans. Sisi wote ni Wakenya. Na ndio tunaona ile kitu tulifanya bunge, si ati tulifanya kimzaha. Tulifanya kwanza kwa sababu tuliona akienda kupiganisha sisi. Na sisi hatuwezi kubali kupiganishwa. Si ndio? Ama nyinyi mnasemaje wananchi? Hatuwezi kupiganishwa na mtu yoyote, mtu mmoja. Yaani one person. Kwa sababu ya your greed, unataka kusukuma watu wengine wengi kwa kona fulani, ati sisi watu ya mlima, sisi watu ya mlima. Yo, wewe ni kiongozi wa Kenya. Mimi ni mbunge wa Kenya, nikiwakilisha Kapseret. Unaelewa? Sikia statement vizuri. Mimi ni mbunge wa Kenya nikiwakilisha Kapseret. Haimaanishi ati mimi ni mbunge wa Kapseret kwa Wakale. Wewe umekuwa deputy president wa Kenya, wakilisha Wakenya wote. Hata huyu ndugu yetu Kindiki tumempatia kiti. Yeye kuanzia jana, kuanzia akiwa waziri, alikuwa waziri wa Kenya, sio waziri wa Tharaka Nithi.
Amepewa sasa jukumu kubwa kuwa naibu wa rais. Na tunamalizana na hiyo maneno Tuesday by saa 4 atakuwa ameweka Biblia chini. Na hatusemi tafadhali, na hatukufanya kwa sababu ya tafadhali. Tunataka mtu mwenye anaongoza Kenya yote na heshima na heshimu wa Kenya na atembee pembe zote za Kenya akijua yeye ni Mkenya na yeye ni kiongozi wa Kenya. Tunakubaliana hiyo? Yeah. So tuache mchezo. Ikifika saa ya uongozi tuweke ujinga kando na tuongoze watu wetu kwa njia ya haki. Ama nyinyi mnasema nini watu wa Meru? Si ni hivyo mzee? Sasa mimi ningekuwa nasema mimi ni Mkale, ningekuja hapa Meru? Si ni ujinga ile ujayo na siku nyingine? Ni ujinga mbaya. Hata hiyo sasa nataka niseme pongezi sana. Niko na wageni wengi hapa. Kwanza watu wanafanya kazi na Macharia, watu tunafanya kazi pamoja wasimame. Simameni wote. Hawa watu wote wako na role tofauti tofauti. Huyu kazi yake kuchunga maslahi yetu. Huyu ni mtu nikienda hata safari natembea naye anachunga mimi chakula. Lakini sasa unaona anakula kunishinda. Unaona vile ako na mimi vile niko. Si ni ameninyanyasa sana huyu mtu. Huyu anafanya kazi na Macharia. Huyu uko na boss mwingine wao, alafu huyu, alafu Macharia na wengine. Alafu huyo ni chairman wangu wa CDF. Huyu amefanya nyeusi hapo shati. Na naona hii suti sio mbaya sana. Amejikaza. Alafu pande hii huyu ndio mdosi yao wao wote, huyu ndio state controller wa kwangu, huyu amevaa, naona ni mzee. Alafu huyu ni PA wangu. Huyu pia ni PA wangu. Alafu wale pale ule ni mwingine ni askari, huyo mwingine ni askari, ule mwingine pia anafanya na Macharia kula kwa kona. Huyo mwingine anasaidiana na huyu. Alafu huyu pia ni naibu wa manager wa constituency. Alafu tuko na entertainer anaitwa Chepkam. Unajua hii kazi yetu ni ngumu sana. Ikifika jioni lazima ukuwe na watu wanakufurahisha. Ndio ulale kama umeachana na maneno mengi. So huyo pale anaitwa Chepkam. Huyo ni manager wangu wa nyumbani. Huyu ni manager wa constituency sasa wakifuatana na ule mwingine. Huyu ndio askari mwingine, ule ni askari mwingine. Alafu ule mweupe ule investor. Tunafanya biashara na yeye lakini anakaa South Africa. Lakini ukiona saa hii ana pesa. Akiwa na pesa anakuwa mweupe. So saa hii pesa imepungua kidogo.